Zifahamu sababu saba zinazopelekea watu wengi kuwa wavivu wa kuomba na kusali. Sababu ya kwanza, watu wengi wanakosa mwelekeo wa kiroho. Hii yani inafanya watu wengi wanakosa kujua umuhimu wa kusali katika maisha yao, na pia hawana mwongozo wala mafunzo yoyote wanayopata katika jamii, viongozi wao na familia zao kuwaeleza nini maana ya kusali, yani sababu zilizopelekea wao kusali. Hawajui chochote kuhusu sala, na hata Biblia pia hawajui chochote kuhusu Biblia. Yaani hiyo hali ndio inapelekea watu wanakosa kujua umuhimu wa kusali, hawaoni umuhimu pia wa kusali, hata umuhimu wa kusoma Biblia hawaoni chochote. Sababu ya pili, mabadiliko ya kijamii na teknolojia. Tukiangalia katika ulimwengu wetu wa sasa, yaani jinsi jamii inavyobadilika na jinsi sayansi na teknolojia vinavyozidi kukua, na ndivyo inavyozidi kuathiri akili za watu na tabia za watu. Yaani hali hiyo inafanya watu wengi wanajikuta wanakuwa na shughuli nyingi sana kwa siku, hadi inapelekea yani wanakosa muda wa kutulia, kutuliza akili na kusali kwa Mungu wao. Na tukiangalia sana katika sayansi na teknolojia, yani watu wengi wanaangalia, yani wanavutiwa na yani wanavutiwa zaidi na vile vitu vinavyowaburudisha nafsi zao sana kuliko hata shughuli za kiroho. Yaani kuliko mwambie mtu twende kanisani tukasali, tukakeshe, tukaombe, yaani anaona bora aende akakeshe klabu kuliko kanisani. Sababu ya tatu, watu wengi hawana uelewa na wala hawajui faida za kusali. Yaani hii watu wengi hawaelewi faida za kusali na hawajui kwamba sala ni njia mojawapo ya sisi binadamu kuwasiliana na Mwenyezi Mungu, hawajui. Na pia inatuimarisha kiroho na kihisia. Ni hiyo ya kutokuwa na uelewa ndo inafanya watu wengi wanashindwa kutenga muda na kukaa chini kutafakari na kusali kwa utulivu. Wanakosa kwa sababu hawajui umuhimu wake. Hata tukiangalia kuna wasanii wakubwa sana nchini Marekani ambao hawakuona umuhimu wa kusali, hata wengine ikawapelekea kumtukana muumba wao. Mwisho wa siku Mungu aliwapa adhabu. Aliwapa adhabu, yaani walikufa vifo vibaya sana. Sababu ya nne, ni changamoto za kisaikolojia. Watu wengi wanakumbwa sana na changamoto za kisaikolojia, kama vile wasiwasi, huzuni, unyong'ovu. Yaani hali hiyo zinawafanya kuwa mbali na mambo ya kiroho. Hizo hali zinawapelekea wao wawe mbali, washindwe kutenga muda kukaa chini na kumwomba Mungu wao kwa sababu ya matatizo ya kisaikolojia. Sababu ya tano, watu wengi wanakosa uthibitisho wa majibu ya zile sala walizoziomba. Watu wengi wamekuwa ni kwamba ninasali, ninaomba kitu fulani ili nijibiwe, na hicho kitu asipojibiwa basi anakuwa anakata tamaa ya kusali na anaacha kusali kabisa. Ni kwamba watu hatujui, ni kwamba sisi tunataka, tuna mipango yetu na Mungu naye ana mipango yake. Sio kila tu ninachotaka, yani kila tu unachotaka, yani nataka maji, basi maji yaje tu vuu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata tukiangalia Yohane wa kwanza mstari wa sura ya 5 mstari wa 14, Mungu mwenyewe kajithibitishia na amesema kabisa, hata kama usipopata basi katika nguvu na sala na imani ni unaweza ukapoteza imani yako.
Kwa nguvu ya sala. Kisa tu uliomba hukupata ulichokuwa unataka wewe. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata ukienda kumwomba babako hela, kwa wale wa sisi tia maji tia maji, ukienda kumwomba leo baba hela, hawezi tu akaingiza mkono mfukoni akakupa, mwanangu shika hii. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lazima mtakaa, atakwambia nipe labda wiki moja ndo atakupa hiyo hela. Sio kwamba tu baba naomba hela, hachimbi, haokoti, anatafuta. Kona Mungu yeye ni kwamba yani hivyo vyote, yani unaomba kakucheleweshea, anapima uvumilivu wako wewe. Je, mwanangu anavumilia? Je, mwanangu bado atabaki amesimama kwenye mstari wake wa sala na maombi? Sababu ya sita, mazingira ambayo sio rafiki, ikimaanisha kuwa watu wengi kutokana na hii sayansi na teknolojia, watu wengi tunapokuwa tumepanga tufocus kwenye kusali, tunakosa ule moyo wa kukaa na kusali, kwa sababu yani ukikaa tu ni concentrate kwenye kusali, utasikia mara ukaweka mapiano, mara ukaweka singeli, mara ukaweka nini, mara ukaweka nini. Yani ile hali inatunyima, mazingira yanatunyima kuwa katika uwepo wa Bwana, yanatunyima kuwa katika uwepo wa sala. Hayo mazingira pia yani ni sababu mojawapo inayopelekea watu wengi kuwa wavivu wa kusali. Sababu ya saba, watu wengi hawana imani thabiti. Tukisema imani thabiti tunamaanisha kwamba yani mimi hata kama nisiposali, nikisali yote ni sawa. Mbona mtu fulani anaishi vizuri na hasali, haendi kanisani wala hafanyi chochote? Yaani kwamba ile imani yetu kwa Mungu imetoka kabisa. Na mtu anakuwa yani ameshajiwekea kabisa kwamba bila sala naweza nikaishi, naweza nikapata hela, naweza nikafanya vitu vyote bila sala na wala bila Mungu. Hizo ndo sababu ambazo zinatufanya watu wengi tuwe mbali na kusali. Karibuni tujifunze na mimi Cossy Media. Karibuni sana. Niandikie comment yako, unataka kujifunza nini, unataka kujua nini. Usisahau kusubscribe, kulike and kushare. Asanteni.